Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, tukiendelea na ziara ya kutembelea baadhi ya mabanda yaliyopo katika maonesho ya biashara ya kimataifa maarufu kama Sabasaba, na leo tumepata nafasi ya kutembelea banda la Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari. Na hapa leo tupo naye Edita Mayemba, afisa habari mkuu wa bodi hiyo. Yupo hapa basi kutujuza mengi ambayo yanawafanya wawepo katika maonesho haya ya biashara ya kimataifa. Jina langu ni Joyce Mikwachu. Bi Edita, habari yako?
Salama, habari ya kwako?
Nzuri na hongera kwa majukumu.
Asante, hongera nanyi kwa majukumu ya uelimishaji umma kupitia vyombo vya habari.
Asante sana. Bila kupoteza wakati, mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii kupitia Radio Maria Tanzania pamoja na Mwananchi angetamani kufahamu bodi ya ithibati ni nini na kwa nini muhimu kwa waandishi wa habari.
Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari ni chombo kilichoundwa kwa mujibu wa sheria ya huduma za habari kifungu cha 11 cha sheria hiyo, na imeanza majukumu yake rasmi mwaka 2025, na hii ni baada ya bodi kuundwa mwaka 2024 mwezi Septemba kwa waziri aliyekuwa na dhamana kwa wakati huo kuteua wajumbe 6 wa bodi ya ithibati, na baadaye secretariat ya bodi ambayo ndio imeanza utekelezaji wa majukumu yake. Miongoni mwa majukumu hayo ni pamoja na kusajili na kutoa vitambulisho kwa waandishi wa habari, lakini kusimamia taaluma ya uandishi wa habari kwa ujumla wake, kusimamia maadili ya uandishi wa habari pamoja na mambo mengine mengi ambayo yanaihusu taaluma ya uandishi wa habari kwa ujumla.
Na kwa nini bodi ya ithibati ya waandishi wa habari ina umuhimu kwa waandishi wa habari?
Ina umuhimu kwa sababu ni bodi inayotambua taaluma ya uandishi wa habari na kuirasimisha. Sasa hii taaluma sio holela kama ilivyokuwa awali ambavyo ilikuwa mtu yoyote ambaye ana kipaji, ana uwezo wa kuzungumza, ana sauti nzuri, ana sura nzuri, anaweza kuwa mtangazaji wa televisheni au mtangazaji wa redio, au anaweza kuwa mwandishi wa habari au kufanya kazi zote za kihabari kwa sababu tu ana huo uwezo wa kuzungumza, uwezo wa kupamba namna mbalimbali za matangazo. Kwa hiyo ilivyorasimishwa sasa, mwandishi wa habari, mpiga picha wa picha mnato au mjongeo, mwakilishi wa chombo cha habari mahali popote pale, kama nyie Radio Maria mna wawakilishi wenu mikoani huko, wale wote tunawatambua. Maafisa habari tunawatambua na kuwarasmisha kwa kupitia usajili, na tunawatambua wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari, watangazaji wa redio pamoja na televisheni. Na tunawatambua pia waandishi wa habari wa kujitegemea ambao wao wanatumika katika vyombo mbalimbali vya habari, lakini lazima wawe wamejisajili kupitia Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari na kupata ithibati. Na ithibati unaipata baada ya kuwa umekidhi vigezo kwa mujibu wa sheria ya huduma za habari. Miongoni mwa vigezo hivyo ni pamoja na kuwa na taaluma ya uandishi wa habari kuanzia ngazi ya diploma au stashahada na kuendelea. Na hawa ni wale ambao wamesoma kozi au taaluma ya uandishi wa habari na utangazaji, lakini wapo ambao wamesoma public relation na wapo ambao wamesoma mass communication. Wapo ambao wamesoma taaluma nyingine zinazoendana na hizo ambazo zinawahusu zaidi maproducer pamoja na wapiga picha, kwa sababu sio wapiga picha wote wanasoma kozi ya uandishi wa habari. Kozi ya uandishi wa habari ipo photojournalism ndani yake, lakini ili ubobee unaenda kwenye vyuo ambavyo vinahusika. Vyuo hivyo ni pamoja na TASUBA, wao wanafundisha, lakini pia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, UDOM wanafunza masuala mbalimbali yanayohusiana na television and video production.
Asante. Kumekuwa na malalamishi kwa baadhi ya waandishi wa habari kwamba mchakato ili kupata ile Kadi ya ithibati unachukua muda mrefu. Je, mchakato gani ambao unazingatiwa zaidi ambao unawafanya kuchukua muda mrefu kidogo ili mpaka mwandishi wa habari apate hiyo ithibati?
Mchakato wa kupata kitambulisho cha uandishi wa habari hauchukui muda mrefu. Kwa mfano, katika maonyesho haya tunatoa ithibati na ndani ya siku 2 au 3 unaweza kuwa umepata kitambulisho chako. Kwa nini mchakato unakuwa rahisi? Ni kwa sababu vitu vya huyu mwandishi vinakuwa vimenyooka. Kwanza unatakiwa kuwa na cheti cha taaluma kama ambavyo tumesema, kuanzia diploma na kuendelea, ambacho kimekuwa verified, yani kimethibitishwa na mamlaka zinazohusika za kitaaluma, NACTVET ama TCU. Lakini huyu mwandishi awe na transcript ya matokeo yake ya hicho cheti na awe na barua ya utambulisho kutoka kwa mwajiri wake au kwenye chombo ambacho anakitumikia. Hivi vitu kama vimekamilika na una namba yako ya NIDA, unaweza kujisajili na ukakamilisha taratibu zote na vyeti vyako vikiwa vimenyooka, basi unapata ithibati. Wale ambao wanachelewa kupata ithibati ni kuna mambo kadhaa. Miongoni mwa hayo ni vyeti vyao kutosoma NACTVET au kutotambulika NACTVET au TCU. Kuna wengine wamesoma nje ya nchi, vyeti hivyo vimeandikwa kwa lugha za kigeni. Kwa mfano, mtu amesoma Urusi, cheti chake kimeandikwa kwa Kirusi. Kwa mujibu wa sheria nchini Tanzania, kile cheti kinatakiwa kipelekwe TCU, lakini kabla ya kukipeleka TCU unatakiwa uwe umekitafsiri kwa lugha ya inayotambulika, kwa maana ya Kiswahili ama Kiingereza. Halafu wao watazame na kuoanisha na elimu inayotolewa nchini Tanzania, wajue kwamba wewe hii uliosoma, kozi uliosoma inafaa kweli kuwa diploma ama inafaa kweli kuwa degree. Halafu wakupe cheti ambacho kitatambua sasa kile cheti chako cha nje ya nchi. Watu wa hivyo hawafanyi, yani anaweka cheti chake hakijafuata hizo taratibu. Lakini kuna wengine vyeti vyao vyuo vilifungwa au vilifutwa, na kwa maana hiyo havitambuliki. Kwa hiyo inakuwa vigumu kutambua, na mtu huyu ukimwambia leta vielelezo vinavyoonyesha kwamba kweli ulisoma, uthibitisho wa kwamba kweli ulisoma kwenye hicho chuo ambacho cheti chake umekiwasilisha kwetu, anashindwa. Kwa hiyo utaratibu hauwezi kuendelea kama cheti chako hakijawa verified, hakijathibitishwa na mamlaka husika. Kuna wengine hawana barua. Kuna wengine wamejisajili hawajamaliza maombi kwa sababu hawana namba ya NIDA. Sasa unashangaa mwandishi wa habari mpaka leo hii unashindwa kufuatilia namba ya NIDA na unajua umuhimu wake kweli. Kwa hiyo mtu kama huyo hawezi maombi yake yakaendelea kwa sababu hajakamilisha taratibu. Kuna wengine hawana barua, kuna wengine wamewasilisha maombi lakini viambatisho vyote walivyoviweka kwenye mfumo havisomi kabisa, ama viko corrupted, ama kwenye mfumo ukiingia wanakuambia the file does not exist, manake halipo hilo file, ama lilipakiwa kwenye mfumo likiwa na ukubwa ambao ulishindwa kumaliza zile taratibu zote za kupakia, kwa hiyo kile kiambatisho hakisomi. Sasa mtu kama huyo ukiwasiliana naye na kumwambia kwamba hivi vyeti vyako au barua ulioweka haisomi kwenye mfumo, unatakiwa kuweka tena, asipofanya hizo taratibu na kukamilisha kwa wakati, hawezi kupata ithibati. Kwa hiyo ili upate ithibati ni lazima uwe umekidhi vigezo na vile ambavyo umeviweka kwenye mfumo vyote viwe vinaonekana, tukifungua vinasoma, na tukitaka kuvihakiki inawezekana kuvihakiki na mamlaka husika zikathibitisha kwamba hiki ni cheti halali.
Tunapozungumza wakati huu ni ulimwengu wa kisasa ama ulimwengu wa mitandao ya kijamii. Kila mmoja anaweza kuchapisha habari ama picha ama kuashiria kwamba anatoa taarifa fulani. Kama bodi huwa mnahakikishaje waandishi wa habari wanatambulika rahisi tofauti na wale ambao wanatumia tu mitandao ya kijamii kama content creator?
Ipo tofauti kati ya content creator na mwandishi wa habari, mtengeneza maudhui na mwandishi wa habari. Mwandishi wa habari anatakiwa awe amesoma taaluma ya uandishi wa habari, na amethibitishwa na Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari. Huyo ndio mwandishi wa habari. Kama hajathibitishwa na Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari, basi huyo sio mwandishi wa habari. Lakini mwandishi wa habari anafanya kazi kwenye vyombo vya habari, iwe ni mtandao wa kijamii lakini umesajiliwa kama chombo cha habari. Maana yake ni kwamba Radio Maria ina mitandao yake ya kijamii na imesajiliwa kama chombo cha habari, yani ni sehemu ya kile chombo cha habari cha kawaida, tunasema mainstream media. Kwa hiyo ile sehemu yake inatambulika kama chombo cha habari. Lakini pia zipo online media nyingine ambazo zenyewe zimejikita tu kwenye maudhui ya mtandaoni, lakini zimesajiliwa na Mamlaka ya Mawasiliano nchini Tanzania, TCRA. Hicho ndicho chombo cha habari kinachotambulika ambacho mtu anayefanya kazi kwenye chombo hicho anatambulika kama mwandishi wa habari. Lakini kama sivyo, anatumia mitandao yake binafsi, anatengeneza maudhui yake mwenyewe kwa kutumia utashi wake bila kuzingatia taaluma, huyo sio mwandishi wa habari. Lakini kama anafanya kazi ambazo zinahusiana moja kwa moja na habari, kwa maana ya kutoa current affairs, huyo anatakiwa awe amesajiliwa, na kama anafanya hivyo basi anafanya kinyume cha sheria na atashtakiwa kwa mujibu wa sheria, kwa sababu kifungu cha 19 cha sheria ya huduma za habari kinasema mtu yeyote atakayefanya kazi za kihabari na hajathibitishwa na Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari anafanya kosa.
Asante kwa maelezo hayo mazuri. Mpo Sabasaba, mnapatikana sehemu gani hapa Sabasaba kwa mwananchi ambaye wakati huu anatufuatilia, na huduma zipi ambazo mnazitoa katika banda lenu?
Tupo katika kijiji cha Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Ndipo lilipo banda letu la Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari. Ni nyuma ya jengo au banda la TTCL kwa wale ambao wanaingia katika viwanja hivi vya Sabasaba, ama upande wa yalipo maonesho ya michezo ya watoto. Ukifika utapata huduma za usajili, utapata huduma za kurekebisha taarifa zako kama vile ambavyo nimesema, wapo wengine ambao wanaweka viambatisho ambavyo havisomi na ukimwelekeza haelewi nini afanye ili viambatisho vyake viweze kusoma, basi akija hapa tunamrekebishia taarifa zake. Wapo ambao tuna wapa vitambulisho kwa wale ambao wamekidhi vigezo kwa mujibu wa sheria, na pia tunatoa elimu ya sheria ya huduma za habari. Tunatoa huduma ya elimu kwa umma kuhusu maadili ya uandishi wa habari pamoja na maelezo mengine mbalimbali ambayo yanaihusu taaluma ya uandishi wa habari kwa ujumla wake.
Asante. Kwa kumalizia, una wito gani kwa wale ambao wanatamani kujiunga na taaluma hii ya uandishi wa habari ama kwa wale ambao wapo masomoni wakati huu?
Kwanza wanatakiwa watambue tu kwamba taaluma ya uandishi wa habari ni taaluma rasmi, inatambulika kwa mujibu wa sheria na ina misingi na maadili yake. Kwa hiyo anapoingia lazima ajue kuna hilo. Ni kama vile ambavyo wahasibu wanasoma uhasibu, wanajua kabisa kwamba ili niwe mhasibu ninayetambulika na niweze kwenda na nikafikia viwango vinavyohitajika vya kitaaluma, basi lazima nisome taaluma yenyewe ya uhasibu, lakini niwe na CPA. Sasa na sisi lazima usome taaluma ya uandishi wa habari na baadaye uthibitishwe na Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari. Na sasa tumeanza kuthibitisha kwa kuzingatia tu vyeti vya kitaaluma, lakini kadri tunavyozidi kutekeleza majukumu yetu huko mbele ya safari, mwandishi wa habari ili aweze kusajiliwa lazima atakuwa anafanya mitihani ambayo itakuwa ni rasmi, na hiyo ndio itakayompa ithibati. Kwa hiyo wapo wale ambao wamepata ithibati sasa kwa kuzingatia vyeti vyao vya kitaaluma, lakini watakapokuja kuhuisha zile taarifa zao kutaka kupata vitambulisho vingine baada ya miaka miwili, basi watatakiwa wafanye kwanza mitihani ndipo waweze kupata ithibati ya kumwezesha kuendelea kufanya majukumu yake vizuri kabisa. Na tarehe 11 ya mwezi huu wa Julai 2026 katika kiwanja hiki katika kijiji hiki cha Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Itakuwa ni siku maalum ya kuiadhimisha Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari, tunaita JAB Day. Na kuna vitu vizuri vitatokea katika viwanja hivi na kuna mambo ya tunaita surprise itakuwepo. Kwa hiyo karibuni waandishi wote wa habari na wadau wa habari. Kutakuwa na mjadala, mdahalo utakaoendeshwa na wataalamu wa taaluma hii. Tunawaalika wote waje wasikilize na wapate elimu kwa upana wake.
Basi mimi nikushukuru sana na nikutakie utendaji mwema.
Asante sana na karibu. Unayo ithibati wewe? Mambo kwa ushahidi jamani.
Mambo kwa ushahidi.
Mambo ni kwa ushahidi. Hongera sana.
Asante.
Sasa wewe ni accredited journalist, maana yake ni AJ. AJ nani?
Joyce Mikwachu.
Joyce. AJ Joyce. Hongera.
Asante. Mpendwa mwanafamilia wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, ni kushukuru sana kwa kusafiri pamoja nami katika mahojiano haya mafupi, ambapo leo basi tumepata nafasi ya kutembelea banda la Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari na kuzungumza na Bi Edita Mayemba, afisa habari mkuu wa bodi hiyo. Mwenyezi Mungu akubariki. Jina langu ni Joyce Mikwachu, pamoja na Happiness Mlao, nyuma ya kamera ni Daniel Lingwetu. Asante.